Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa kwamba John Mnyika, Lema pamoja na Josephat Gwajima na wengine wote ambao wamejumuishwa katika barua hiyo iliyotoa Jeshi la Polisi la Tanzania kwamba wanatakiwa wakamatwe kutokana na kusababisha au kuhamasisha watu kufanya vurugu na uharibifu wa mali kipindi cha uchaguzi Agosti 29. Sasa wengi wapo wakisubiri kwamba mtu kama Askofu Gwajima, Lema na Mnyika sio watu kukaa kimya, hususan inapokuja swala kama hili la maslahi ya taifa, kwamba je, watakuja na kitu gani? Je, watafunguka kipi kutokana na hii barua ya wito ambao Jeshi la Polisi la Tanzania linasema wajisalimishe, au ikishindikana wao kujisalimisha, basi jeshi itachukua amri ya kuweza kuwatafuta na kuwatia mbaroni. Sasa Watanzania wengi tunasubiria kuona kipi kitaongelewa kwenye kinywa cha John Mnyika, kwenye kinywa cha Lema na kwenye kinywa cha Josephat Gwajima kutokana na hili polisi lililotangaza. Kama tunavyojua, hawa sio watu wa kukaa kimya, ni watu wa kutetea maslahi ya Watanzania kutokana na mfumo jinsi unavyokwenda, wao wanapoona kwamba wapendezwi navyo. Kwa hiyo Watanzania wengi wako macho, wako tayari kusubiria kauli ipi itatoka kwa hawa watu ambao wanatakiwa kukamatwa na jeshi la polisi. Hem, tusubirie. Hii ni Tanzania TV, endelea kufuatilia, pia usisahau kusubscribe. Thank you for watching. Until next time.